Kama Kalambwanda, jina langu ni King Mohamed, niko na mzee mzima hapa Jembe Car Accessory. Bana, siku leo ni siku tarehe 3 ya mwezi wa 8, tunaomboleza baada ya akaunti yetu ya TikTok kupiga bandi baada ya kuposti fataki siku ya uzinduzi wa jezi ya Simba, ambapo ilikuwa ni maeneo ya Karatu. Tumetokea Dodoma tukaelekea Karatu kwa ajili ya uzinduzi wa jezi ya Simba, lakini baada ya akaunti yetu kwa bandi tukaahirisha. Niko na bro ambaye tunapambana naye kuhakikisha akaunti inarudi pale ambapo ilipokuwa. Ilikuwa tuna followers 60,000 kasoro. Just imagine mwanangu, kutoka kwenye followers 60,000 mpaka kwenye kuanza sifuri. Bro, awali yote kwanza nitanguliza samahani za dhati kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilizingua, lakini video ambayo tulipost ambayo ilitrend sana kuhusiana na yule mama ambaye alimsaidia kumpa mikate pamoja na kumpatia shilingi 40,000 kusema kwamba akawasapoti familia yake, na watu wengi wakajitokea kujitolea kwamba wanataka kumsupport, na wengine tayari wameshatuma baadhi ya vitu, na wengine ambao wanatamani namba zake waweze kumtia kiasi cha pesa. Kwa ile content ambayo ulifanya, mwendelezo umekaaje?
Mimi kwanza niseme haya maisha yana milima na mteremko. Tulipitia mlima ambao tunaamini tutapata mteremko. Baada ya kumsaidia yule mama, kuna watu wengi wamenipigia simu ambao wanahitaji kumsapoti, na katika watu wengi ambao wametupigia simu kwa ajili ya kumsapoti yule mama, mmoja wapo wametupigia, wengi wapo wametupigia simu tukiwa tuko Dodoma. Kuna ambao wametupigia simu wakiwa wako nje ya nchi, ambao wametamani kumjengea yule mama na kumfungulia biashara. Lakini pia tofauti na hivyo, kuna wengine wako nje ya mkoa wamemtumia mchele. Lakini tofauti na hivyo, hata na sisi wenyewe tulitamani tumnunulie yule mama simu, ili kwa mtu yeyote ambaye anatufuatilia sisi moja kwa moja aweze kumtumia chochote alichonacho moja kwa moja yeye, sio sisi. Kwa hiyo tunategemea kesho kuwa na safari ya Dodoma. Tutaenda Dodoma kwa ajili ya mteja wetu. Tukishamaliza kumhudumia mteja wetu, tutamnunulia yule mama simu, tutamfuata na yule mtoto wake ambao tunamfuata shuleni. Baada ya hapo, tunategemea kila aliyoguswa kupitia huyo mama amsapoti moja kwa moja kwenye simu yake au kwenye namba yake.
Kuna group ambayo tulitengeneza, hebu waambie kuhusiana na ile group, mtu akitaka kujoin na kwaje?
Lile group lipo kwa ajili ya sisi wote, umeona eh? Hasa ambao hajiwezi. Wewe ukijihisi una chochote ulichonacho, alafu kuna ndugu zetu ambao hawana chochote, msapoti. Na mimi naamini katika moja ya sadaka kubwa kubwa ni kumsaidia mtu mmoja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama Jembe tutakuwa ni ambasada wakubwa kufikia wale ambao wasiojiweza. Mimi naamini mfano kwa watu wote waliojitokeza kumsaidia huyu mama, basi tutamsaidia, tutatafuta hela, tutafanya kazi mengine, tutafanya maendeleo yetu, lakini tutatenga na nyingine kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Amen.
Bana, cha kumalizia baada ya akaunti yetu kupotea, unawaambia nini mashabiki zetu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Wanategemea nilie silii. Mimi nalia kwa vitu vya umuhimu, msingi, hisia kwa vijana ambao ni mambumbumbu. Kijana, utajiri upo kwenye maamuzi yako wewe na mikono yako. Silii lakini man.
Leo una kazi.
Na kaza sisi machaliwa Ya mbuzi ni nini bro?
kama ya mbuzi. Bana, comment ni nyingi jamani ambazo tumezipitia. Kuna watu maarufu ambao comment kupitia ukurasa wetu wa Instagram na pia ukurasa wa TikTok. So jamaa, akaunti yetu ndio hiyo, ni mpya ya TikTok, tufollow. Mama tukitoka Dodoma, mama tunamfuata nyumbani kwake, shuleni kwa watoto kuweza kuwapatia kitu ambacho kimepatikana na kwa upande wetu ambacho tumejitolea kumsaidia yule mama, na watu ambao wataguswa namba zake tutaziweka. Msitume kwenye namba yetu. Nyie tupigeni tu simu kuambia kama mnataka msaidie kitu gani na tuelekee nyumbani kwake. Kama siku ukihitaji kuongozana na sisi, tutapanga siku ya kwenda nyumbani kwake.
Amen. Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Hii disposer na kunywa juice kwa ajili ya afya. Lakini tofauti na hivyo, niombe radhi kwa yote anayetuangalia, anayeturekodi si get no.
Ni DJ. Ukiona video inacheza cheza, huyu ni DJ. So unacheka nini man?
I'm so happy.
Kwa hiyo tuwie radhi. Anaye turekodi hana uzoefu. Hajasomea. Yeye amezoea. So muona ameshaanza.